Naweka moto inalamasini kelele sakayaba kera masakayaba. Nafungua miguu yako, nafungua miguu yako, nafungua miguu yako, nafungua miguu yako, nafungua miguu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nifuate juu, nifuate juu. Navunja laana, navunja laana, navunja laana, navunja laana, navunja laana. Nakomboa magoti, nakomboa kiuno, nakomboa magoti, nakomboa kiuno, nakomboa magoti, nakomboa kiuno. Anasema bila hizo hawezi kutembea. Nakomboa kiuno, nakomboa magoti, nakomboa kiuno, nakomboa magoti, ninakomboa, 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 ninakomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hapana.
Ulikuwa uwezi kabisa, sasa hivi unaweza tembea tena. Unasikiaje kwa miguu?
Sisikii maumivu, nilikuwa nasikia maumivu mengi, nilikuwa nasikia maumivu sana.
Maumivu yameondoka kabisa. Baba, ninaondoa tena maumivu yote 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 kwa jina. Kanyaga hivi, kanyaga hivi, kanyaga, kanyaga zote mbili, kanyaga, usiogope, wewe nifuate tu, kanyaga, usiogope, kanyaga kwa jina Yesu, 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 kanyaga kwa jina Yesu, kanyaga, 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 yeah, kanyaga kwa jina Yesu. Tembea sasa, njoo, nifuate, nifuate, imekwisha, nifuate, imekwisha. Tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa. Wow! Utatoka hapa unatembea, utatoka hapa unatembea, unatoka hapa. Ina mikono miwili juu, ina mikono miwili juu, ina mikono miwili juu, alafu tembea, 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 tembea. Yesu anakuponya leo, imekwisha, leo imekwisha, leo imekwisha. Unasikiaje?
Nasikia tu vizuri.
Vizuri. Unaweza kutembea kwa haraka sasa. Tembea kwa haraka, nenda mpaka urudi. Tembea kwa haraka, tembea kwa haraka, tembea, tembea kwa haraka, tembea kwa haraka, tembea kwa haraka. Yesu amekuponya, Yesu amekuponya, Yesu amekuponya, Yesu amekuponya. Raba sekeri babu. Njoo tena, njoo tena, njoo tena. Tembea imekwisha, tembea imekwisha, tembea imekwisha, tembea imekwisha. Haitarudi tena, haitarudi tena, haitarudi tena. Hey! Naomba kiti, naomba kiti, naomba kiti, naomba kiti. Re masaka yaba, masekeli yaba, katebe. Ka, ka, ka. Simama. Ka tena. Hai, hai, hai. Simama. Ulikuwa unaweza hivi mwanzo? Ulikuwa nani amemleta? Nani umekuja mwenyewe? Amekuja na wewe? Tumepatana labda umeumwa kwa muda gani?
Karibia tarehe 10.
Zaidi ya mwaka unatembelea vitu bila hiyo hata kidogo huwezi.
Nachoma pande mbili, nimechoma sehemu nyingi, nimetolewa sehemu nyingi, mfupa nimekaa kwenye miguu.
Ha? Ulivunjika sehemu nyingi. Maana yake bila hiyo huwezi kabisa. Lakini sasa hivi unasikiaje?
Asante kwa kunisaidia mtumishi wa Mungu. Niliumia tarehe kuanzia tarehe 14 mwezi wa 6, na ilikuwa natakiwa nikatwe mguu katika hospitali ya Mount Meru. Sasa nikawa nimepangiwa tarehe ya kukatwa mguu, mpaka ndugu zangu wakanikimbia. Mpaka sasa hivi sina ndugu yoyote, hata hapa nilipo sina ndugu yoyote. Na nilikuwa nimetolewa mfupa kwenye kipande cha kiuno, na mpaka sasa hivi no kiuno, no chuma.
Mpaka sasa hivi hicho kichoma kinanisumbua na siwezi kukaa, siwezi kulala. Huu ni mwezi wa 5, siwezi kulala kabisa. Na hata nikifanikiwa kupata usingizi ni nusu saa au saa moja nimeamka, nakaa nje, baridi tu ikinipiga ndio maumivu sisikii kabisa.
Yesu ilikuwa ni ajali.
Niligongwa na pikipiki nikaingia chini ya Scania. Upande wa pili kulikuwa kuna gari basi natoka Dar inaenda Arusha. Nikaingia chini ya Scania, nikatokea upande wa pili nikaingia tena chini ya ile basi, nikadumbukia kwenye mtaro, watu wakanilokota wa bodaboda wenzangu.
Mungu anakupenda sana.
Na hapo ilikuwa inatakiwa nikatwe mguu. Sasa ile ni siku ya kwanza nimeenda kwenye operation nikatwe mguu. Sasa ikawa natakiwa ndugu zangu wasaini ili nikatwe mguu, wakakataa kusaini, waliogopa lawama. Ikabidi nichukue jukumu langu mimi mwenyewe ni saini, nikaingia chumba cha operation. Sasa nimeingia chumba cha operation, dokta ndo anaanza matibabu, akanipiga sindano nusu kaputi, nikawa nimelala. Sasa nilivyokuwa nimelala, ni wakawa wamewasha mashine yao ya kukata mguu. Sasa ile wanakata mguu, bahati nzuri Mungu akanisaidia na moto nzima kukapiga shoti kukaungua. Tarehe nakumbuka ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 6, mwezi wa 9 mwaka jana. Wakanitoa hapo, wakaniambia mimi no nguvu za giza, wakanihamisha hospitali nyingine, wakaniandikia nikatwe mguu hivyo hivyo tena. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka huu, nikapelekwa ni hospitali kwa maeneo ya Kijenge huko Moshono. Baada ya muda nikakaa kama wiki mbili, ilikuwa siku ya Jumatano, nikaenda kwenye operation kule pia kukapiga shoti ya umeme, nikashindikana kukatwa mguu. Asanteni.
Piga Yesu makofi. Kumbe shida nyingine inakuja kwa maisha yetu, Mungu anairuhusu tu ili amuokoe mtu. Leo Yesu amekupona, na kuanzia leo hautaitumia hiyo tena, na kesho utakuja mapema kwa miguu yako mwenyewe na utatembea, na kuanzia leo imekwisha na itarudi tena. Ila mikono miwili juu mwenyewe, sema mara tatu amen. Tena, tena, kanisa nzima sema amen.